Bwana, kwa kwanza kabisa leo Kibongobongo tuko na Samofi ambaye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wako katika kundi la kuchekesha la Mkojani Gang. Sasa leo bwana, mambo si mambo, Samofi amekuja na mapya kabisa. Sasa baada ya kusemekana kwamba mwigizaji wa vichekesho Samofi amejitoa katika lebo ya Mkojani Gang inayomilikiwa na mchekeshaji Mkojani, leo kwenye Refresh tumempata Samofi na tunatamani kujua tatizo ni nini ambalo limepelekea yeye kujitoa kwenye lebo hiyo ya Mkojani Gang.
Kwa nini mimi nimeondoka Mkojani Gang? Wakati Mkojani ananichukua mimi kunisaini kwenye lebo yake, alikuwa tayari ana watu wake, wasanii wakubwa sana alikuwa ameanza nao kazi. Naweza nikawataja, sijui labda Lingo, sijui Tini, sijui nini, walikuwa wanafanya kazi pamoja, umeona? Lakini wale watu walimsusa wakamwacha. Mkojani akawa anayumba yumba, anatapatapa, watu wakufanya nao kazi. Mwisho wa siku tu akaniomba tufanye kazi pamoja, kwa sababu mimi sio kama labda nimemwomba yeye tufanye kazi, hapana. Yeye alikuja akaniomba, bwana blaza, mimi nakuomba tufanye kazi pamoja. Haya sawa, tunafanya kazi pamoja. Je, maslahi yakoje? Tukaweka mezani kwamba kila mwisho wa mwezi mimi nitapokea kiasi kadhaa. Na mwisho wa mwezi tunajua sisi tarehe zetu za YouTube, sisi tunategemea sana YouTube. Kwa tarehe 22, 23 na mara mshiko unatoka, kwa sababu tulishapeana kwamba tunapokea vipi. Basi sawa, kwa tunalipana zile tarehe za mwanzo, kana pay party vizuri, si kitu gani. Sasa sijajua mdudu gani ameingia hapa katikati. Umeona? Sijui ni mazoea sana au mtu unajishusha kwa ajili yake, basi anachukua changamoto hizo. Si umeelewa ndugu yangu due? Basi sasa kafika kipindi tunaelekea sasa tunafanya kazi ya umbambamba, umbambamba imehiti, umbambamba imekubali, pesa inaingia kwenye akaunti, pesa inaingia kwenye Mkojani Gang. Sasa akaanza ile kuchenga chenga. Umeelewa? Hivi ninavyokuambia tuna miezi zaidi ya 4 kwamba mimi sijapokea ile mshahara wangu ambao tumekubaliana kila tarehe 22 kwamba nitapokea kiasi kadhaa, mimi sijapokea. Na yote anasema kwa sababu gani? Oh, tulieni kidogo, kwa kuna shughuli ambayo mimi natengeneza hapa ya meneja wangu, sina nini na nini, then kitu gani kitokea baada hapo tutaweka sawa. Yaani shughuli ya meneja yake yeye, bwana Sifa Monga, si nani meneja yake Mkojani. Sio meneja wa Mkojani Gang, ni meneja wa Mkojani yeye. Yeye anachukua YouTube ambayo tunafanya kazi sisi, anaingiza kwenye issue ya harusi. Harusi imeenda kufanyika pale Mlimani City. Mimi imeniuma. Nimekwenda pale harusi umetumia zaidi hata milioni 60 imepita pale. Lakini kwenye hizo milioni 60 kuna michango yetu sisi pale ya Mkojani Gang ambayo hela anazotoa kule miezi mitatu anatoa kule YouTube anapeleka kwenye hiyo kufanyisha shughuli yake. Binafsi mimi imeniuma sana mshikaji wangu. Yaani beba gang mabegani.
Sasa gang
Gang mabegani, yani tuibebe gang yake mabegani yani. Kwa hiyo kunje mtu anakuona bana si Mkojani Gang wako vizuri. Lakini ndani nyinyi mnajua kitu gani ambacho mnakipitia. Ile kauli ya kinafiki sana. Na gang mabegani, beba gang mabegani.
gang mabegani.
Ya sasa mimi kweli msiki yangu mimi eti umri wangu huu ni bebe gang mabegani. Mimi natafuta jina. Due, mimi sitafuti jina babu, mwambie mimi niko kitambo kwenye hii sanaa, sitafuti jina.
Sawa ndugu yetu Samofi, tumekuelewa, lakini walimwengu wanahoji kwamba kwa nini hukuenda kwenye mamlaka husika ambazo zinasimamia haki za wasanii ili uweze kupata haki yako kuliko kwenda mitandaoni na kuanza kurusha vijembe vya hapa na pale. Samofi, ulifeli wapi mzee wetu?
Hatua zipo. Kwanza binafsi kuna kampuni moja inahusisha na wanasheria. Umeona? Iko Kigogo pale. Nimejaribu kwenda kuongea nao kwa sababu mikataba yenyewe tu ya kuongea tu. Umesikia? Tumekuwa tumeongea, tumekubaliana kiurafiki kwa sababu nikijua ni mshikaji. Hatukuwa kwenye maandishi. Umeona? Nipo katika process hapo, nimeongea naye wanasheria, wanaangalia jinsi gani ya kuweza kunisaidia hilo swala. Umeona? Lakini kikubwa tulikuwa na makubaliano mengi tu kwa sababu kuna kipindi hapa kuanzia kwenye ugaigai kuja kwenye umbambamba. Nikawaambia basi katika makato yangu tengeneze mazingira basi mimi nikate kidogo kidogo, basi mimi niagizie gari. Sio umeelewa ndugu yangu? Tukakubaliana hivyo sawa. Kwa hiyo mimi kwenye yale makato ambayo tulikubaliana ya mwezi, mimi kuna makato ambayo yalikuwa yanaingia kwa ajili ya kuagiziwa gari. Gari imeagizwa. Nikaambiwa gari bana imeagizwa, iko njiani inakuja. Hivi ninavyozungumza nimeambiwa kwamba gari na zaidi ya wiki mbili iko hapa Tanzania ishafika.
Wewe taarifa hujapewa.
Kwa watu hiyo, watu wa pembeni hivyo, nimeambiwa bana gari iko hapa ishafika Tanzania. Lakini kikubwa before hiyo gari baada ya kufika, Mkulungu akauza gari yake. Bwana wewe Mkojani Gang. Kauza gari ambayo anatembelea yeye. Location anakuja na boda boda. Sasa mimi naona kabisa kwamba huu kama ni mchezo ambao ananichezea mimi. Sio leo nikimuuliza bwana vipi kiongozi, ili Swala gari vipi? Anasema gari inakuja si na nini na nini, lakini kuna kitu hapa nakiona kwamba nachezewa shere, kwa sababu anawezaje kuuza gari yake? Anategemea gari gani? Kwamba si ndio hii gari anataka kunidhulumu mimi? Umeona? Lakini yote kwa sababu sababu tukaweka kwenye makaratasi, kwenye maandishi. Lakini wote wanajua kwamba mimi nimecheza kwenye umbambamba, nimecheza kwenye ugaigai ndugu yangu. Umeona? Kwa hiyo nafika kipindi basi nasema okay, family life, acha mimi niachane nayo. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nimekuita na kuambia kwamba mimi nimeachana na umbambamba rasmi. Sitokuwepo kwenye Mkojani Gang kuanzia sasa hivi.
Na mbao zako akurudishie.
Mbao zangu inabidi nirudishie kwa sababu na ndio maana nimekuita ili kuomba wanasheria pia waangalie jinsi gani kwamba wanaweza wakanisaidia hapa. Umeona, kwa sababu pia nina message zake, nina voice note zake kwenye simu ambazo tulikuwa tunaongea kwenye simu, mimi nilikuwa namrekodi. Umeona, inawezekana kama itakuwa ndio kipengele kizuri kwa ajili ya sheria basi sawa, kwa sababu ni namba yake pia hii niliyokuwa nayo.
Lakini bwana, ndugu yetu Samofi ametupa za ndani kuhusiana na kambi ya mchekeshaji Mkojani ambayo iko zake huko Bagamoyo kwa ajili ya mambo fulani. Nini kinaendelea ndugu yangu Samofi kwenye hiyo kambi? Hebu tupe umbea.
Hata ile kambi yake ambayo anaendesha iko kule Bagamoyo ina mazingira magumu sana. Mazingira magumu. Wakati mwingine nikasema kabisa hata bwana Mkojani haya masuala ya kishirikina nayo pia anayapenda. Nyumba tunaishi sisi pale kuna mbuyu ndani mkubwa. Unaweza ukalala ndani saa 8 saa 9 usiku unasikia watu wanafagia kule nje, yani watu wanafagia. Sio umeelewa? Asubuhi ukiamka unakuta hamna chochote, unamwambia Mkojani, hii nyumba sio nzuri, tafute location nyingine. Nakwambia mimi nina vitu vyangu hapo. Mimi ndio na vitu, ndio napenda mambo hayo. Umeona? Kwa hiyo naona kabisa kwamba hata wale watoto wanawatisha kwa sababu ya masuala ya kishirikina. Sisi watu wazima tumepita mishale mingi sana. Sio umeelewa? Lakini hata ukienda kwenye hali halisi ya Mkojani Gang haiko vizuri. Watu wanateseka sana.
Unasema Mkojani mshirikina?
Matendo yake. Matendo yake. Mshirikina anaweza mtu mpaka athibitishe, lakini kwamba wewe mtu unaambiwa kitu fulani, bwana hii nyumba sio nzuri tuame, alafu unasema hapana, hapa ndo pazuri, mimi nina vitu vyangu kwenye hii kambi nimeweka hapa before. Ile nyumba babu ina mbuyu. Hata nimpigie simu mtu yoyote hapa wa kule kambini, na baba na vipi mazingira ya kambi, atakwambia ukweli. Atakwambia ukweli.
Sasa wewe uhofii kuzungumza maneno mazito haya kwa Mkojani na unasema yeye ni mshirikina? Uhofii labda uhai wako na namna gani ambavyo unaenda kujipoteza sasa? Hii inaonyesha ni jinsi gani unataka kushindana na Mkojani.
Hapana, mimi sitaki kushindana na Mkojani, nazungumza sasa, sitaki kushindana na Mkojani. Mimi sanaa nimeanza kitambo, wakati naanza sanaa Mkojani yuko kwao huko Tanga huko, nadhani anazurura zurura. Kata historia yake anasema yeye sio alishawahi kuchekesha kwenye vitumbo vitumbo sio na nini. Hapana, mimi niko kitambo sana. Ninachodai hapa ni maslahi yangu. Lazima nipe haki zangu. Mimi nataka kulipwa haki zangu ambazo nimefanya kuanzia ugaigai mpaka hii umbambamba ambayo inasimama leo hii, kwamba mimi nimesimamisha, ni miongoni mwa watu ambao wamesimamisha umbambamba. Due, hii mambo yetu ya vichekesho havihitaji meneja. Tumeona huyo mtu anamuita sijui Famonga ndio meneja wake, ni mtu ambaye wanakaa kikundi kwa ajili ya kutaka kunidhulumu mimi pamoja na wasanii wengine. Wengi wanadhulumiwa pale. Hakuna mtu ambaye anayepewa pesa kwa wakati. Msanii anakuja kwa ajili ya kuigiza, anafika pale kambini, anaweka kwa ajili, anapata kula na kulala tu, na kula kwenye ni milo hiyo miwili. Asubuhi hawanywi chai, wanakula mchana, umeona labda na usiku, lakini sio milo ile ambayo binadamu anatakiwa afanye.
Yo. Sikia, hey, sasa umeniita uje kunini nikupigia kelele, si ndio?
Uchafu.
Uchafu nini?
Uchafu unaoendelea ili leo nimekuja kivingine. Kuna uchafu mkubwa unaendelea huku duniani. Bye.